Adija Juma Ngasongwa ni mkurugenzi wa kudhibiti bidhaa bandia katika Tume ya Ushindani FCC. Leo ni tuna zoezi muhimu sana. Zoezi letu limechukua takribani kwa matayarisho zaidi ya miezi mitatu na sasa, na zoezi hili linajumuisha uteketezaji wa bidhaa bandia ambazo tulizozikamata kwa mwaka wa fedha uliopita. Zoezi hili tunashirikiana sana na taasisi ambayo wanaweza kuzichakata hizi bidhaa zitokee bidhaa zingine ama kwa kuziharibu kabisa bila kuhatarisha mazingira yetu. Napenda kumshukuru mkurugenzi wa Chilambo ambaye ametuwakilisha leo hii kwa ajili ya kuweza kuziharibu bidhaa hizi bila kuingizia taasisi yetu gharama kubwa. Zoezi hili linahusisha na bidhaa bandia ambazo tulizozikamata hasa katika tunazisema bidhaa ambazo za vifaa vya umeme, vipuli vya pikipiki ambazo ni betri mtaziona. Kuna brandi mbalimbali tunafanya zoezi hili kwa kuwashirikisha hasa wamiliki wa bidhaa hizi ambazo walikuja kuleta malalamiko yao katika tume yetu ya ushindani, wakiomba kwamba bidhaa zimezagaa, bidhaa feki zimezagaa kwenye masoko mbalimbali, na sisi tuna michakato mbalimbali ya kuhakikisha kama sio hila za kibiashara. Tunapofanya uchunguzi pasipo kutia shaka, leo tunakuwa tunahitimisha tume katika kumlinda mlaji. Tunahakikisha kwamba bidhaa hizi haziwezi kurudi sokoni. Zile ambazo zitakazoweza kuchakatwa kutumika kwa bidhaa zingine zitapelekwa, zile ambazo zinazoweza kwamba hazifai kabisa kwa matumizi zitapondwa pondwa au zitafanyiwa incineration na kuweza kuharibiwa kabisa na kuteketeza kabisa. Lakini pia zoezi hili limeanza leo, litajumuisha zaidi ya siku 10, kwa sababu kama tulivyoelezwa awali, mchakato wa kuzichakata bidhaa zipi zinafaa kwa namna gani ya kuziharibu zinafanywa ni kitaalamu, na wenzetu wa Chilambo wako katika kutusaidia kupanga namna gani ya bidhaa hizi zinaweza zikaharibikiwa kwa kushirikiana na mainspekta wetu ambao ni wakaguzi walizokuwa zikamata tayari. Kwa hiyo naomba wananchi walipokee zoezi hili kama ni fundisho, hasa pale wanapojihusisha na hizi bidhaa bandia, wajue hatima yao. Kama we ni mfanyabiashara, ujue hatima yako, bidhaa hii inaweza ikateketezwa kabisa na wewe unaweza ukakosa kipato. Lakini pia ni fundisho kwamba tunapokuwa na bidhaa halisi itasaidia serikali kukusanya mapato kwa wale wanaofanya biashara halali. Na biashara hii kwa kifupi, kwa mzigo huu tu unazidi zaidi ya milioni 900 gharama ya mzigo wote huu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ile magnitude ya hizi bidhaa bandia na madhara yake kwa taifa, hasa kwa wawekezaji ambao Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan akisisitiza sana kuwaleta wawekezaji, na sisi tuna kazi ya kuwalinda wawekezaji ili kuwe kuna ushindani sawi katika soko.
Naitwa Gideon Chilambo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Chilambo General Trade Company Limited, kampuni ambayo iko hapa Kisarawe, eneo la viwanda, ambao tunajishughulisha na mambo ya waste management. Tumepata huu mzigo ambao umekamatwa na watu wa FCC wakishirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama, ambayo hii mizigo imekuja kuletwa hapa kwetu kwa ajili ya kufanyiwa disposal. Mizigo hii ina nature tofauti. Kuna betri, kuna vifaa vya umeme, kuna vifaa vya majumbani vinavyotumika majumbani. Kwa hiyo sisi kama kampuni, kwa uelewa wetu na kwa kuzingatia sheria zote za mazingira, tutahakikisha huu mzigo unafanyiwa destruction kwa ule ambao unatakiwa kufanyiwa destruction, lakini kuna mizigo mingine tunaipeleka kwenda kufanya recycling katika viwanda mbalimbali. Kwa mfano hizi betri mnaziona, tunazipeleka Mlandizi, kiwanda cha Kinacho recycle battery kinaitwa Gravita, lakini kuna plastiki hizi tutapeleka kwenye viwanda vinavyo recycle plastic. Mmeona mabati yanakatwa pale nje, tutapeleka kwenye viwanda ambavyo vinafanya recycling ya mabati. Kwa hiyo tutahakikisha bidhaa zote zilizoletwa hapa ndani zinaharibiwa kwa mujibu wa sheria pamoja na taratibu zote zinazolinda mazingira.
Naitwa Mbilinyo Nesmo, ni msimamizi mkuu wa chapa brand ya betri ya VBT. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia tunashukuru taasisi ya FCC kwa kuwa pamoja bega tu bega tangu tulivyoanza kuzisaka hizi bidhaa feki na mpaka leo tumefikia kikomo cha kuteketeza hizi bidhaa feki. Kiukubwa ni kana kwamba hii bidhaa imeingia sokoni muda miaka mingi sana, lakini watu walikuwa wanatumia bidhaa feki kwa ajili ya kuumiza soko letu. Ukiangalia hii betri tunaitoa from China, lakini ukiangalia kwa sasa hapa imeandikwa made in Tanzania. Na hii bidhaa original hapa juu inakuwa na kibati chekundu. Unaona kama hii haina bati chekundu chochote. Hata chini imeandikwa made in Tanzania, lakini original yake imeandikwa made in China. Alafu kitu kingine, package ya nje ina beti 10 tu. Sasa hapa kuna beti zaidi ya 20 kwenye package moja. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi gani watu wanapata shida. Mfanyabiashara mdogo hawezi kununua hii carton kwa shilingi 300,000 au 400,000. Lakini kwa betri yetu sisi ambayo ni VBT unaweza kununua kwa shilingi 200,000 mpaka 210,000.
Hamid Hassan ni mwakilishi wa Rungu Maxi Target International Tanzania Limited. Tunashukuru sana ushirikiano mkono kwa mkono hadi tumefika hapa kileleni leo kwa kukamata hizi bidhaa feki, kwa sababu zinasumbua sasa hivi nchini kwetu. Leo unamkuta mtu anapata allergy ya ngozi, anapata allergy ya nini, ya anaona kama ni maradhi, kumbe sio maradhi. Tatizo lake ni moja tu, amekwenda kutumia bidhaa feki. Ili bidhaa feki ambayo haina vigezo, haina viwango, anakwenda kuitumia, matokeo yake inamdhuru ngozi yake. Sisi tunashukuru sana FCC kwa ushirikiano wao na nguvu yao, imetuthibitishia kwa wao wanafanya kazi na sisi kwa umoja mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo nawatahadharisha Watanzania wenzangu, muache kutumia bidhaa feki kwa kukimbilia urahisi. Urahisi sio kitu kizuri. Msikimbilie urahisi ukaona mimi nauziwa bei rahisi, ukaona wewe kwako ni nafuu, kumbe unakwenda kupata maradhi mengine.
Mimi naitwa Haida, ni wakilishi wa Troniki. Nimeshukuru sana hiyo zoezi ambayo inayofanyika hapa ni sahihi sana. Hizi vifaa vyote unazoona za Tronic zilizokamatwa zote ni feki, sawa, na zote zinaweza zikaleta madhara makubwa sana, sawa, kwamba hizi hazina quality, sawa. Wamebandia tu watu, wamechukua, wameweka tu jina ya Tronic, wanaharibu jina ya Tronic. Ni qualities ambazo sio kabisa, ukiona tu yani. Nashukuru sana kwamba hiyo zoezi ambayo inayofanyika kwamba wanaenda kudismantle au wanaenda kusmash au wanaenda kuiunguza, vyovyote itavyokuwa, nashukuru sana.